Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kibao. Ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pindi tunapoweka taarifa zetu. Bana, niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania, na kama uko nje ya Tanzania usiofu, niandikie pia hapo chini unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kutoka sehemu unakotoka. Bana, mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara umeweza kumalizika kwa Da Young African, mabingwa wa kihistoria, kwa kuweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Mchezo huu ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo mnyama Simba alikuwa anaenda kutangaza ubingwa wake, lakini unafahamu kabisa hii ni dabi na wote hawa ni vigogo, japokuwa mnyama Simba amekuwa na mwendelezo wa matokeo mazuri kwenye michezo yake ya nyuma iliyopita. Umeweza kuona alikuwa akitoka na ushindi wa bao 3-3-3, na leo kila mmoja kama anategemea kabisa Simba anaenda kutangaza ubingwa. Na Haji Sunday Manara, msemaji wa klabu ya Simba, aliweza kufunga na kusema kwamba anaomba TFF na bodi ya ligi iweze kumpatia nafasi ya kuweza kulileta pale kombe pale uwanjani, ili wakiwa wameweza kumaliza kupata ushindi waweze kutangaza na ubingwa wao. Lakini mambo yakageuka na Da Young African kupitia Zawadi Mauya, kiungo wao huyu ambaye alikuwa anacheza leo nafasi ya namba 6, aliweza kupachika shutikali ambalo lilikwenda kumgonga mchezaji wa Simba na hatimaye kuweza kuzama kimiani na kuweza kumchenga. Hapa nazungumzia Aishi Salum Manula, Air Manula ama Tanzania One, golikipa wa Simba, na mwisho wa siku mchezo kuweza kumalizika kwa bao 1-0. Lakini kuna mambo mengi ambayo yameweza kutokea uwanjani, ikiwa kuhusiana na ile penati ambayo walikuwa wanatakiwa kuweza kupewa wekundu wa Msimbazi baada ya mchezaji wa Yanga, hapo nazungumzia Dickson Job, kuweza kumgonga mkononi alipokuwa kwenye nafasi ya boksi. Sasa mwekezaji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi, anazungumzia bwana Mohamed Dewji, ameweza kufunguka baada ya mchezo kuweza kumalizika kwa kuweza kupoteza pointi 3 mbele ya mahasimu wao. Hapa nazungumzia Yanga ambao wenyewe wanapenda kuwaita utopolo. Leo utopolo yamegeuka, sijui amekuwa ni manini. Sasa Mo Dewji ameweza kufunguka na kuanza kusema kwamba kuhusiana na ile penalti na kusema kwamba wamenyimwa bao la wazi kabisa, na ile ilikuwa ni nafasi ambao wangeweza kupata ushindi na angalau ambao wangeweza kuwapa nafasi ya kuweza kutangaza pia ama kuwa mabingwa wateule, kwa sababu ingekuwa inawapa nafasi nzuri ya kuweza kugawana pointi moja moja. Lakini amelaumu pia mwamuzi kwa kuweza kuwanyima hiyo pointi na pia hiyo ile goli na hiyo nafasi ya penalti ambao wangeamini kabisa wangeweza kupata penati. Pia anazungumzia mtu kama Mo Dewji pia ameweza kuwapongeza wasimu wao, anazungumzia Yanga na kusema kwamba wamecheza mchezo mzuri na wamefungwa kweli, kwa sababu bao ambao wameweza kufungwa ni bao ambao walikuwa halina makando kando, na wanasimba akawapa pole na akasema huu ndio mchezo unavyotakiwa kuweza kuchezwa. Matokeo yana pande tatu, kuna kushinda, kuna kufungwa na kuna kutoa draw. Sisi leo tumeweza kufungwa. Wanasimba poleni, na mashabiki wote ambao wameweza kujitokeza kuwapa sapoti timu yetu. Tujipange mchezo ujao wa dabi ambao utaweza kutukutanisha dhidi ya Yanga, hapa nazungumzia mkoani Kigoma, kombe la FA, na kuweza kujipa matumaini kwamba wataweza kulichukua kombe hilo. Hiyo ndo kauli ya Haji Sunday Manara, kauli ya Mo Dewji Kumlazi ambaye na ni mwekezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, mabingwa wa nchi wenyewe wanajiita hivyo. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.